So the eagle will die at age 40 if it doesn't do something drastic.
Kwa hiyo ikiwa hatachukua hatua za makusudi, atakufa kwenye umri wa miaka 40.
And the eagle then flies into a desolate place
Lakini sasa huyu tai lazima apae aende eneo la peke yake ambako atakuwa salama.
where it is safe. And it starts to run its beacon against the rocks
Alafu anaanza kubamiza mdomo wake kwenye miamba
until the old beacon falls out.
mpaka ule mdomo, lile gamba la juu linapotoka.
And when the old beacon has fallen out,
Linapotoka lile gamba la juu,
a new beacon grows in.
mdomo mpya au gamba jipya linaota
A sharp one.
na linatoka lenye nguvu, lenye nguvu zaidi.
A strong one. And then it takes that beacon
Na kisha anachukua lile jino jipya,
and pulls out its own talons. An eagle has needle-sharp talons,
lakini pia ana uwezo na ana ukali na uangavu usio wa kawaida,
which can rip into and damage the internal organs of an animal that it attacks.
Unabonyeza hizo step kurekodi. Ukiona spika inasikika ile au kumpata DJ
ambaye anaweza akamvamia mnyama au kiumbe chochote anachokivamia kwa nguvu.
ile.
An eagle has a vision that goes over 5 kilometers.
Namba kweli.
I am over 50, but I have received a new beacon.
Mimi nina zaidi ya miaka 50. Nimepokea kifaa kipya cha kazi.
And I hunt fiercer today than I did when I was 20.
0986.
Sasa hivi ninawinda vizuri zaidi kuliko nilipokuwa na miaka 20.
My claws are sharper than when I was 20.
Ninayaona magamba yangu na kucha zangu zimekuwa imara kuliko zamani.
And I'm telling all the middle-aged in this place,
Ninaongea na wewe mwenye umri wa kati sasa uliyeko hapa.
the Lord is not done with you.
Bwana hajamalizana na wewe bado.
You will be renewed.
Nasema unatiwa nguvu mpya tena.
You will receive a new beacon.
Nasema unapokea kifaa kipya cha kazi.
You will receive new talons.
Unapokea meno mapya.
You will receive new feathers.
Unapokea mbawa mpya.
You will soar on the winds like a young eagle again.
Na sasa utapaa juu zaidi kama tai kijana.
You will hunt prey like in your youth.
Na sasa utawinda vizuri kama ulivyokuwa ujanani.
In the end times, Joel prophesies,
Katika siku za mwisho Yoeli anatabiri,
old men will dream dreams and young men will see vision.
wazee wataota ndoto, vijana wataona maono.
Hallelujah.
Piga kelele, sema haleluya.
We will attack the devil by air force.
Naomba niwaambie, tutamkamata shetani kwa ndege za kivita.
The old men and women will soar from above
Ninawaona askari wazee na vijana wanamkamata shetani. Yako wapi makofi ya shangwe?
and attack from the sky.
Tayari kuanzia hewani watu wanapaa.
Hallelujah. The beacon of the old will be sharper than it once was.
Haleluya! Ninaona silaha yako imeimarishwa, naiona imeimarika na imekuwa safi kuliko ya ujana wako.
The talons of the old will be sharper than they have ever been.
Yale meno yako yameimarishwa, yamekuwa safi na imara kuliko ya ujanani.
The old will soar the battlegrounds
Ninaona wazee wanayaona mawindo,
and detect the prey and the enemy in the grass.
na hao wazee watagundua adui alipo kwa chini kama panya anavyogunduliwa na tai.
And we will attack with our eagle perspective.
Na sasa tutagundua kupitia mtazamo wa kitai,
And we will attack with our eagle vision.
na tutakamata kupitia macho ya tai,
And we will be the air force of the kingdom of God.
na tunaenda kuwa ndege za kivita kwenye ufalme wa Mungu,
But underneath us, where he will renew you and strengthen you,
mahali ambako atakutia nguvu na kukuwezesha,
where he will water you and refresh you.
mahali atakako kukumwagilizia maji na kukufanya upya.
And I believe that under these trees tonight,
Ninaamini chini ya miti hii jioni ya leo,
as we are gathered to prepare for a great harvest,
Yes, hello.
tunaposimama kujiandaa kwa mavuno makubwa,
as we are gathered to prepare for a great week,
Niambie.
tunapojiandaa kwa ajili ya wiki ya ajabu,
Amina, Bwana asifiwe.
this is one of those places that the Lord has prepared
Niko poa, wewe?
haya ni moja kati ya maeneo ambayo Bwana ameyaandaa.
to scoop out the honey.
Utakula asali jioni ya leo.
You will have something sweet on your lips.
Hebu ngoja, kuna mtu nimemkabidhi, nitamtumia namba yako.
Jioni ya leo utapokea kitu kizuri kitamu kwenye mdomo wako.
You will be satisfied and made strong.
Kambi linaanza
Natangaza utaridhishwa na jambo jema la mbinguni.
Your old beacon will fall out
Jumanne. Sawa, kuna mtu
Naomba nikwambie, silaha zako za zamani
and a new will
niko kwenye yangu.
zitadondoka.
grow in.
Naomba niwaambie kuna silaha mpya na vifaa vipya vinakuja vya ujanani kwa ajili ya simba mpya,
They are running under the protection of our wings.
wanaotembea chini ya ulinzi na mbawa za huyo Bwana,
And they are attacking from all fronts.
na wote wanakamata kutokea mbele.
The young and the old will win a victory together.
Vijana kwa wazee watashinda vita pamoja.
Can everybody wave at me?
Wanaonielewa weke mikono miwili juu na vigelegele vizuri kwa huyu Bwana Yesu.
Oh, I see something in the spirit.
Ninakiona kitu kwenye ulimwengu wa roho.
It says in Revelation chapter 12,
Kwenye Ufunuo sura ya 12,
that the woman was given the two wings of a great eagle. Revelations 12:14.
12, 12:14, maandiko yanasema
And the woman represents the church, the bride of Christ,
mwanamke yule akapewa mbawa mbili, huyo anawakilisha kanisa katika siku za mwisho.
in the end times. And the woman was given two wings of a great eagle
Mwanamke yule akapewa mabawa mawili ya tai yule mkubwa,
so that she might fly to the place prepared for her in the wilderness,
ili aruke aende zake nyikani hata mahali pake,
where she will be taken care of for a time and times and a half time,
hapo alishwapo kwa wakati na nyakati na nusu wakati,
and be out of the serpent's reach.
mbali na nyoka.
We all know that this is about the great tribulation.
Wote tunajua hii ni habari ya dhiki kuu,
And we know that God will save his bride.
na tunajua ya kwamba Mungu atamtunza bibi harusi wake.
Hallelujah. But it also a prophetic scripture for tonight.
Lakini hili ni andiko la kinabii kwa jioni ya leo.
The church will be given the wings of a great eagle.
Kanisa litapewa mbawa kama za tai mwenye nguvu.
And we are moving into those times
Nasi tunatembea kwenye nyakati hizo,
when the church will be given wings.
mahali ambapo kanisa linapewa tai mbawa.
Hallelujah. Where the church will be flying to a place that the Lord has prepared. Pastors and bishops here tonight.
Na watabiria wachungaji na maaskofu jioni ya leo,
Your midlife crisis will come to an end.
naomba niwaambie yale mateso na kile kilio chenu kimefika mwisho.
And everyone will realize there is a new beacon on our bishop.
Na kila mmoja atagundua kwa askofu wetu kuna silaha mpya zimeota.
And everyone will realize there are new claws on our pastor.
Kila mmoja atagundua kuna mavazi mapya juu ya mchungaji wake.
And everyone will realize something has happened to our elders.
Kila mmoja atajua juu ya wazee wetu wa kanisa kuna jambo jipya limeota.
Not by might nor by power,
Sio kwa nguvu wala kwa uweza, lakini kwa Roho wa Bwana, asema Bwana mwenyewe.
but by my spirit, says the Lord. Can everybody shout hallelujah?
Kila mmoja apige kelele aseme haleluya.
Can everybody lift up their hands?
Nyanyua mikono yako yote miwili juu tafadhali.
Jesus is here tonight, and he's going to anoint you.
Yesu yuko hapa leo, anaenda kuwapaka mafuta.
I'm prophesying over you.
Ninakutabiria
You will prophesy from the pulpit again.
utatabiri tena toka madhabahuni.
He started declaring a double harvest.
Akaanza kutangaza mavuno mara mbili.
And all of a sudden, he stood preaching in one of the conferences.
Ghafla akasimama kuhubiri kwenye moja ya makongamano,
And his whole body language changed.
na kisha lugha ya mwili wake ikabadilika.
And when we looked at him, he moved like a 19-year-old.
Tulipomtazama alikuwa anatembea kama kijana wa miaka 19.
His voice was firm.
Sauti yake ikawa na mamlaka na nguvu.
His mind was clear.
Akili yake ikawa nyepesi.
He was sharp a blade. He was sharp as a razor blade.
Akawa mkali kama wembe.
The anointing can do things that no pills can do.
Naomba niwaambie, upako unaweza ukafanya mambo makubwa kuliko vidonge.
The anointing can do things to a man that no substitutes can do.
Naomba nikwambie, upako unaweza ukafanya zaidi ya chochote kwenye maisha yako.
And I am prophesying tonight
Ninatabiri jioni ya leo,
over every tired warrior,
kila askari aliyechoka,
you will have a new beacon.
natangaza unapokea silaha mpya za kazi, unapokea mavazi mapya,
You will have new claws. You will be renewed in your strength.
unaenda kufanywa upya jioni ya leo ndani ya nguvu zako.
Pokea sasa hivi katika jina la Yesu.
Receive right now in the name of Jesus.
God is here in this place tonight.
Mungu yuko hapa jioni ya leo,
And for everyone that's humble,
na kila mmoja atakayenyenyekea,
the authority will increase.
mamlaka yataongezeka,
The anointing will increase.
upako utazidishwa.
I did not receive this message from a book.
Aha. Unajua sikupata ujumbe huu toka kwenye kitabu.
I heard in my prayer chamber
Nimeipokea meseji hii toka kwenye maombi
that I will release lions and eagles.
ya kwamba nitaachilia simba na tai.
And tonight the Lord is preparing an army
Jioni ya leo Mungu anaandaa jeshi,
of eagles and lions.
jeshi la simba na jeshi la tai.
When Jesus rose from the grave,
Yesu alipofufuka toka makaburini
he was with us for 40 days.
alikaa pamoja nasi kwa siku 40.
To Dar es Salaam with the gospel of the kingdom.
Nami nimekuja Dar es Salaam na injili ya Yesu Kristo,
And you are a kingdom preacher.
na wewe ndiye mhubiri wa huo ufalme.
And we will preach the gospel of the kingdom.
Naomba nitangaze, tutahubiri injili ya ufalme.
Why are we pitching our stage here?
Kwa nini tumefunga jukwaa hapa?
Because we have heard it is a tough area.
Hehe.
Tumeambiwa hapa ni pagumu.
But when this is done,
Naomba niwaambie baada ya kazi hii,
some of the largest mega churches of Dar es Salaam will come up in this area.
naomba niwaambie eneo hili la Temeke litakuwa na makanisa makubwa ya ajabu. Jamani, kelele za shangwe.
We have come
Naomba niwaambie tumekuja kuihubiri injili ya ufalme.
to preach the gospel of the kingdom. Can you say hallelujah?
Nisaidie kupiga kelele, sema haleluya.
Some of the people in this area
Baadhi ya watu eneo hili
that will be standing here chewing a gum and come to mock the gospel.
watakuwa wamesimama hapa, watakuwepo hapa
Chewing a gum and mocking the gospel.
wakiwa wanatafuna bigi zao na kuidhihaki injili.
On Sunday night, we'll be baptized in the Holy Spirit.
Hao wanaodhihaki Jumapili watajazwa Roho Mtakatifu hao.
Can everybody shout hallelujah?
Kila mmoja apige kelele za shangwe na aseme haleluya.
The drug dealer, the prostitute
Makahaba na watu wa madawa ya kulevya,
will be gentlemen and women of God.
naomba niwaambie watakuwa waheshimiwa na wanawari wa Bwana Yesu.
Because we are here with the gospel of the kingdom.
Kilichotuleta hapa ni injili ya Yesu. Zile kelele ziko wapi?
We are here with the keys of the kingdom. You don't need my tea bag.
Hauhitaji kale kama majani kangu kachai, unahitaji ka kwako.
I won't share my tea bag
Naomba nikwambie, hatutashiriki.
because it will be second hand and weak.
Ukichukua majani yangu ya chai, chai yako itakuwa nyepesi.
You need to go to Jesus.
Nenda kwa Yesu akupe majani yako mwenyewe.
And you need to receive your own tea bag
Nenda kapokee majani yako mwenyewe kwa ajili ya kikombe chako cha chai na kwa ajili ya maisha yako.
for your own cup and your own life. Can everybody wave at me?
Kama unanielewa, weka mikono yako juu.
Tonight, there will be no second-hand anointing given.
Jioni hii ya leo hakuna atakayepewa upako daraja la pili.
Hallelujah.
Haleluya.
There will be nothing from my life coming to your life except me preaching and opening up.
Hakuna chochote utakachopokea toka kwangu isipokuwa mahubiri na kufunguka kule Bwana alikonipa.
Once I'm done,
Nitakapomaliza, Yesu atakuwa amesimama pale.
Jesus is standing there. Hallelujah. I fade away
Nitakuwa nimemaliza,
and all you see is Jesus.
na utakayemuona sasa ni Yesu.
And you go to him and you say, I want my tea bag.
Kisha utamwendea, mwambie naomba majani yangu ya chai.
Hallelujah. Listen, some of you have been using that tea bag you received once.
Sikiliza. Wengi wenu mmetumia kapaketi kale kale ka majani ulikokatumia, ulikopewa mara ya kwanza.
How many of you believe God can renew that tea bag?
Nani anajua Mungu anaweza akakupa majani mapya ya chai?
How many of you believe God can put some flavor back in that tea bag?
Nani anajua Mungu anaweza akakupa ladha mpya?
I'm not talking about a second filling because I don't believe in a second filling.
Naomba niwaambie, sizungumzii hisia mpya, sijadili hiyo, siamini katika hilo mimi.
But I believe that when the word says he can renew our strength like the eagle,
Ninaamini neno linaposema ya kwamba anaweza akaziimarisha nguvu zetu kama tai, anaweza akaurejesha uhai wetu na ujana wetu.
he can renew our youth. We can take our tea bag to Jesus.
Twaweza tukachukua majani yetu ya chai tena kwa Yesu.
Hallelujah. And he will add some flavor.
Haleluya. Na yeye ataongeza ladha.
Hallelujah.
Haleluya.
For the rest of the journey.
Kwa ajili ya safari iliyosalia.
Now the anointing is so powerful.
Unajua upako una nguvu.
Mpige jambo
Hey.
Oh, hallelujah.
Haleluya.
Some people, they only know Johannes under the anointing.
Wengi wanasema Yohanes yuko ana nguvu, ana upako.
But my wife Maria knows the other guy
Lakini mke wangu Maria anamjua Yohanes wa upande wa pili,
who is not so anointed.
ambaye ni Yohanes wa kawaida asiye na upako unaofikiria wewe.
And she is the most fascinated when I preach and when I move in the Holy Ghost.
Na yeye ndiye mmojawapo kati ya watu ambao
And when she says, God really used you today, then I know it was strong.
yeye ndiye mtu ambaye naweza kusema nina mashaka ninapohubiri. Akisema leo ulitumiwa sana na Mungu, nasema
Because she knows the other guy.
maana yeye anamjua vizuri huyu Yohanes.
Praise God, there are two of you.
Jina la Bwana libarikiwe. Wako wa aina yangu hapa, mmekaa hapa pamoja na mimi.
Praise God, there is two of you.
Nasema hivi, jina la Bwana libarikiwe. Kuna baadhi yenu kama mimi.
It's the man in Christ. It's the man in Christ.
Ni mtu ndani ya Kristo.
Yaani licha ya picha na video tunatakiwa kuwa na angalau na kamera mbili.
And it is the other guy.
Kuna mtu ndani ya Kristo na kuna mwingine nje yake.
Tonight, the man in Christ is being made strong.
Jioni ya leo Leo yule mtu ndani ya Kristo anafanywa upya.
Tonight, the man in Christ is being renewed.
Jioni ya leo mtu ndani ya Kristo anafanywa upya.
Hallelujah. Tonight, the man in Christ will overshadow the other guy.
Jioni ya leo yule mtu ndani ya Kristo yule mtu ndani ya Kristo atang'aa kuliko yule mwingine wa kawaida.
Hallelujah.
Haleluya.
Some of you should say, thank God.
Baadhi yenu wanasema
Thank God there's two of me.
Kuna mwingine anasema namtukuza Mungu kwamba mimi hapa nina vipande viwili.
There's a man that is so tired.
Yuko aliyechoka,
But then there is another man.
lakini yuko asiyechoka,
He runs and he doesn't grow weary.
ambaye anakimbia na hachoki.
He moves forward without fainting.
Anatembea, anakwenda mbele na wala hakati tamaa.
And tonight that man will start running.
Na jioni ya leo huyo mtu mwingine ataanza kukimbia.
And tonight that man will take up speed.
Na jioni hii huyo mtu atachukua hatua.
Let's stand up on our feet everywhere.
Tusimame kwa miguu yetu kila mahali.
Because Jesus is about to do something very